Amjambo na mchana mwema kwako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo endelea kutegea sikio, na ikiwa tunakaribisha kufuata taarifa zetu za habari za leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025, na tuendelea kutolea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kivu News Info, na kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kwenye mtandao wa YouTube, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muwafaka. Vile vile unaweza ukatuandikia kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziweka hapo kwenye picha, ukatujuza unatufuata ukiwa wapi na yapi maoni yako kwa Kivu News Info. Vile vile hata kwenye comment unaweza ukatuambia unatufuata ukiwa wapi. Aidha unaweza ukabonyeza titre na itakushusha hapo chini, utakutanana na link ambayo ukibonyeza inakuunga moja kwa moja na chaneli yetu ya WhatsApp. Hii itakusababishia usiwe na pitwa na chochote kipindi tunakuwa na kuwekea habari mpya. Mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, basi nakwambia kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za mchana wa leo. Hii ni Kivu News Info, karibu nikupashe. Na kabla hatujaanza na habari zetu za leo, nimekuwekea video ambayo ni wazalendo wa Kimbuti ambao walifanikiwa kuwafukuza wagaidi wa M23 katika maeneo ambayo walikuwa wanadhibiti na kuchoma nyumba zao. Tizama video hiyo alafu ndo tuje na habari kamili za mchana wa leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025.
Wapi ndio wanazika?
Hakuna pale yulu njo. Pale yulu njo kwa nani walizika mtu mwenye huko mwenye alipata masasi walizika vyao pale. Wapi? Ona nyumba za Mandevu njo hizi. Mlikuwa mnasema oh, Mandevu hatatoka hapa. Mwangalie sasa leo hii tunamjengua. Leo huyu hapa ndio kwa Mandevu ilikuwa kwa majoro kabisa kubwa ya M23. Mwangalie sasa hapa mwa hii park yenyewe mzalendo anamfanyia kabisa. Muone tu. Msiposema ah, Justin hakufika hapa kuku nyeusi hakukanyanga, muone sasa. Mjionee kabisa. Muone wanajeshi hawa kabisa. Msiposema oh, chama haina nguvu, oh, movement Wambuti haina nguvu, oh, APLC haina nguvu. Mjiangalilie nyipe. Niko nawaonesha kwa macho. Mimi ni Justin, mwenye niko nawaongelesha hapa Kabene Justin. Msikuwe sema oh, ni bongo hatukufika. Oh, ni video yenyewe niko nawatumia ya bongo, wananitumia bongo mie peke niko. Mwangalie. Mandevu wenjo M23 mkubwa ulisaliti, angalia sasa leo yenyewe tunakufanyia. Naona tunakukulisha unero ya mamako Mandevu. Mandevu tunakukulisha unero ya mamako. Mwangalie moto. Una ntia bien. Mwangalie moto, msikue sema oh ni bongo. Angalia niguse bien muone. Muone. Mwangalie. Mwangalie kitu na mjengua M23. Nyingine nyumba njoo hii. Yeye muangalie tu jinsi tuko na mjengua kabisa. Muone nyumba kwa nyumba. Nyumba kwa nyumba tunamjengua.
Atakoma kabisa.
Hapa mwenye mnaona ni secrétaire général wa mouvement ya Bambuti, anasindikiziwa na kuku nyeusi Kabene Justin hapa, commandant division wa APLC, wa mouvement APLC.
Maneno ile nyumbani.
Si ndio wenye mnaona hapa hii tuko nafanya hii mambo. Tuendelee pale mbele tuoneshe wakubwa waangalie. Kisha ilikuwa kabambi sana, ilikuwa kama jora ya kabambi. Pita mbele wewe. Ilikuwa kama jora ya kabambi sasa. Wakubwa muangalie. Wasikuwe sema ni bongo. Tuliwasemea bongo. Muone kabisa tuliwajengua. Kuwajengua ya kweli kweli. Lakini vita ilikuwa makali. Vita ilikuwa makali, wende mbele.
Depuis 5 heures.
Vita ilikuwa makali.
Depuis 5 heures. Geukia sasa huko.
Lakini kwa nguvu za Mungu geuka huku. Kwa nguvu za Mungu tumewajengua.
Depuis 5 heures kabisa. Depuis 5 heures tunawapiga. Ponda kwanza ile isikupe kwa hiyo.
Na tuanze na taarifa yenyewe.
Ni jana Jumamosi, Rais Antoine Félix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikutana na Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mkuu wa majeshi na mkuu wa jeshi la Uganda UPDF, katika jiji la Umoja wa Afrika mjini Kinshasa. Jenerali Muhoozi amekuwa katika ziara yake ya kikazi nchini Kongo tangu Ijumaa iliyopita. Lengo kuu la ziara la Jenerali Muhoozi mjini Kinshasa ni kufanya tathmini ya operesheni ya pamoja za kijeshi zinazoendeshwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na UPDF. Alifanya tathmini hii na mwenzake wa Kongo Jenerali Jules Banza Mwilambwe akiwa huko. Jenerali Muhoozi alitumia fursa hiyo kumsalimia Rais Tshisekedi ambaye pia ni amiri wa jeshi mkuu la FARDC.
Kinshasa, DRC. Viongozi wa makanisa ya Kikatoliki na Kiprotestanti nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, wamemkabidhi Rais F. Tshisekedi matokeo ya mpango wao wa mapatano ya kijamii wenye lengo la kuleta amani na maelewano. Hii ilifuatia miezi mitatu ya mashauriano yaliyofanyika ndani na nje ya nchi. Mkutano muhimu ulifanyika Jumamosi hii katika jiji la Umoja wa Afrika mjini Kinshasa na ulidumu kwa takriban saa 2. Waliohudhuria ni pamoja na Mchungaji E. Kondoa, Rais wa Kanisa la Kristo Kongo, ECC, Mgr Donatien Nshole, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kitaifa wa Kongo, CENCO, Mchungaji Nsenga, Katibu Mkuu wa ACC. Baada ya mkutano huo, Askofu Nshole alisema kuwa Rais Tshisekedi alikuwa msikivu na alichukua muda kuwasikiliza. Aidha, Rais ameunda timu itakayoendeleza majadiliano na wawakilishi wa makanisa kwa lengo la kuimarisha utekelezaji wa mpango wao. Utekelezaji na hali ya usalama. Kulingana na viongozi wa kidini, mkutano huo uliwapa fursa ya kutathmini mashauriano ya ndani na nje yaliyofanyika tangu Februari. Walijadili hasa uundaji wa kikundi kazi cha pamoja kitakachochunguza njia za kutekeleza makubaliano ya kijamii waliopendekeza. Mpango huu wa kikanisa unakuja wakati hali ya usalama mashariki mwa DRC ikiendelea kuwa mbaya. Maeneo kadhaa yamekaliwa na waasi wa M23 ambao Kinshasa inadai wanaungwa mkono na Rwanda. Makanisa yamesema yameongeza mawasiliano ya kidiplomasia katika mabara mbalimbali ili kuhamasisha uungwaji mkono wa kimataifa katika kukabiliana na mzozo huo. Mitazamo tofauti juu ya suluhisho. Katika muktadha huu, baadhi ya wanasiasa kama vile Martin Fayulu Ena wanaunga mkono waziwazi mbinu hii ya makanisa. Kiongozi huyo wa upinzani hivi karibuni alisisitiza umuhimu wa kuwa na kambi ya nyumbani yenye nguvu kujibu uchokozi ambao nchi inakabiliwa nao. Msimamo wa Fayulu unatofautiana na ule wa serikali ambayo inapendelea njia ya kusuluhisha mzozo kupitia mashauriano yanayoongozwa na mshauri maalum wa rais wa masuala ya usalama. Lengo la serikali ni kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, mchakato ambao umekosolewa na upinzani. Mtazamo wa kanisa ambao baadhi ya mamlaka unauchukulia kama uingiliaji wa mambo ya kisiasa unaonekana kuwa sehemu ya hali ya kutoaminiana, lakini pia ya dharura. Hii ni kwa sababu chaguzi za suluhisho la pamoja la mgogoro wa usalama zimegawanyika kati ya mipango ya kitaasisi na mapendekezo kutoka kwa mashirika ya kiraia.
Joseph Kabila, rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameeleza utayari wake wa kushiriki katika mazungumzo ya kisiasa. Haya amesemwa na mshauri wake wa kidiplomasia Barnabe Kiaya bin Karubi akizungumza na Actualite.cd Jumamosi. Kiaya bin Karubi alibainisha kuwa Kabila amepongeza mpango wa makanisa ya Kikatoliki na Kiprotestanti nchini DRC na nje ya nchi wa kufanya mashauriano ya amani. Alipongeza kuwa kama mpango wa maaskofu ungefua dafu, Kabila angekuwa tayari kushiriki. Alipoulizwa kuhusu uwezekano wa Joseph Kabila kurejea Kinshasa, Kiaya alijibu kwa ufupi, itakuja, lakini hakika itakuja. Makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda. Kuhusu makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda yanayotarajiwa kutiwa saini tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2025 mjini Washington, Kiaya alieleza kuwa hati hiyo pekee haiwezi kutatua mzozo. Alisisitiza umuhimu wa kushughulikia suala la ndani la Kongo kupitia mazungumzo ya amani. Alibainisha kuwa Kabila ni mtu wa amani na mazungumzo. Mahojiano haya yalifanyika saa chache kabla ya viongozi wa kidini wa Kongo kuwasilisha matokeo ya mpango wao wa kijamii uliolengwa na amani, mema pamoja na maisha kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi.
Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC.
Ameiagiza serikali yake kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kuzuia nchi kuathiriwa na marufuku kamili ya visa kutoka Marekani. Tahadhari hii inafuatia tangazo la Washington kuhusu vikwazo vinavyowezekana vya usafiri vinavyolenga raia kutoka nchi 36 ikiwemo DRC, jambo ambalo linaweza kuathiri uhamaji wa wanafunzi, mabadilishano ya vyuo vikuu na shughuli za kiuchumi. Rais Tshisekedi amesisitiza umuhimu wa uhamasishaji wa serikali haraka na wa kuaminika ili kuepusha madhara makubwa ya kidiplomasia na kiuchumi. Maagizo muhimu kwa mawaziri na huduma husika. Kujibu hali hii, Rais Tshisekedi amewaagiza mawaziri wa mambo ya nje na mambo ya ndani pamoja na huduma zote zinazohusika kuchukua hatua zinazofaa. Vipaumbele vikuu ni pamoja na msaada na mstadi wa kuimarisha uaminifu na usalama wa hati, kuhakikisha hati za utambulisho na pasipoti zinakidhi viwango vya kibayometriki na kupambana na uongo, kuboresha mapambano dhidi ya upotoshaji wa visa, kutegemea hasa hifadhi data imara, kuhakikisha uratibu bora wa kidiplomasia, kuimarisha ushirikiano na nchi washirika, kuongeza ushirikiano katika kuwarejesha raia, kuhakikisha raia wa Kongo walio katika hali isiyo ya kawaida nje ya nchi wanapokelewa mara moja, kuunda mpango kazi unaaminika, kuonyesha dhamira ya serikali kurekebisha mapungufu yaliyobainishwa na kuimarisha udhibiti wa hati. Majadiliano na balozi wa Marekani. Maagizo haya yanatokana na mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na balozi wa Marekani mjini Kinshasa, Lucy Tamlin. Siku ya Jumatano, mawaziri wa mambo ya ndani wa Kongo, Shabani Lukoo Bihango, na mambo ya nje Th. Wagner walikutana na balozi Tamlin kujadili masharti ya tangazo hili la Marekani. Kulingana na taarifa ya pamoja kwa vyombo vya habari, majadiliano hayo yalikuwa via wazi na ya kujenga na yalithibitisha nia ya pande zote mbili kuimarisha ushirikiano katika masuala ya uhamaji wa kimataifa, kupata hati za kusafiria na usimamizi wa uhamiaji. Pande zote mbili zimekubaliana kudumisha mazungumzo ya karibu katika wiki zijazo ili kufafanua masharti ya tangazo la Marekani na kupunguza athari zake. Washington imeipa nchi zinazohusika muda wa siku 60 kutii mahitaji yake ya usalama.
Asante sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Ni kupitia habari hiyo ndiyo tunahitimisha taarifa zetu za mchana wa leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na tunaendelea kutuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana na Kivu News Info kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari zenye uhakika na muda muafaka. Langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na vile vile unaweza ukatuandikia kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo tunaendelea kuziweka hapo. Aidha, unaweza ukabonyeza kwenye titre na itakuonyesha link hapo chini, ukabonyeza na ikakuunga moja kwa moja na channel yetu ya WhatsApp au grupe letu la WhatsApp. Acha basi nikutakie mchana mwema na tukutanane kwenye taarifa zingine za baadaye. Hii ni Kivu News Info, kisima cha habari na burudani.